Tangazo, tangazo, tangazo.
Kijumbe Brand anakukutanisha tena tarehe 20 mwezi wa 5 pale Chemka, tukafurahi pamoja naye katika siku yake ya kuzaliwa, huku ikisindikizwa na burudani kali kutoka kwa DJ Hatari, DJ Jones
Wanangu, twendeni bichi tukaenjoy leo.
na wasanii kibao wakipiga live performance kama AVD, Elijah, Kasase TZ, bila kusahau tukisindikizwa na kinywaji mkononi na msosi. Njoo tukate keki na kufungua champagne na Kijumbe Brand kwa mtonyo wa shilingi 25,000 tu, ikihusisha pia usafiri wa kwenda na kurudi. Unaweza fanya malipo yako sasa kwa namba za simu 0672631283, yaani 0672631283. Ukituma jina litakuja Arnold Winford Mosha. Twende Chemka na Kijumbe Brand imedhaminiwa na Kilasi Investment, Eva Collection Moshi, Eddie Kitchen Cakes, Nelly Cakes na Banana FM.
Yes, leo ni siku njema sana, tunakutana hapa mara baada ya siku ya jana. Hatukuwepo na simulizi lakini niwapongeze wale wote mashabiki wa Yanga basi, na kwa hatua zote hizo tunasema leo tunapata nafasi ya kuendelea sasa na simulizi hii. Ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Lakini pia niendelee kukukumbusha tupo katika maandalizi ya kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 5, itakuwa ni Jumamosi, katika siku ama kusherehekea siku ya kuzaliwa ya Kijumbe Brand. Basi hata wewe ni mwanafamilia unaweza ukajiunga nasi kuisherehekea siku hiyo ambayo itafanyika pale Chemka, na tutakuwa na mambo mengi sana, burudani pamoja na chakula pamoja na kinywaji, lakini pia kiingilio, pia usafiri wa kwenda na kurudi. Vitu vyote hivyo vitakuwa vinagharimu shilingi 25,000. Ina maana ukilipa shilingi 25,000 basi mambo yote ambayo nimekutajia hapo unakuwa umeyapata. Namna ya kulipa, unatuma kwa namba za simu ambazo naenda kukutajia. Kiasi cha shilingi 25,000 unatuma kwa namba za simu 0672 63 12 83. Namna ya kufanya malipo, basi unafanya malipo kwa kutumia katika simu ya 0672 63 12 83. Unapothibitisha muamala wako, unapotuma sasa hicho kiasi cha shilingi 25,000, unapothibitisha muamala wako, jina litakuja Arnold Winford Mosha. Jina ambalo liko hapo ni Arnold Winford Mosha. Hapo ndipo utakapothibitisha muamala, na moja kwa moja basi utapiga simu ama kutuma ujumbe kuwa umeshatuma ili uwekwe katika listi. Utatuma jina lako baada ya kutuma kiasi cha shilingi 25,000. Bwana, mimi ni fulani, natokea sehemu fulani, nimetuma kiasi hiki, basi utawekwa kwenye listi kwa ajili ya safari ya tarehe 20 mwezi wa 5. Na maana tuna Jumamosi, zimebaki siku 9 kutoka sasa na mwisho ni tarehe 15. Nikukaribishe tuweze kusonga mbele zaidi na safari ya ndugu yetu anaitwa Odeta. Kwa wale ambao tumepata nafasi ya kumtazama bibi yake na Odeta, basi hii ni kumbukizi pia ya maisha ya ndugu yetu aliyoyapitia rafiki yetu Odeta kabisa kabisa. Na tumeweza kumweka bibi yake ambaye ni marehemu, tumeweza kumweka picha ya bibi yake ambaye ni marehemu hivi sasa, na tunaweza tukatazama na ukaendelea kutoa maoni yako kama kumpa pole, lakini vile vile ni sehemu ya kujifunza kwa kile ambacho Odeta amekifanya kuhusika na kifo cha bibi yake. Anakiri kabisa yeye amehusika kabisa kwenye kifo cha bibi yake, na unaweza ukamtazama bibi yake, picha yake iko pale kupitia pale Instagram. Unaweza ukaingia sasa hivi ukaandika tu Kijumbe Brand pale Instagram, Utaona bibi yake, utamuona bibi yake Odeta. Ukiingia tu pale Instagram ukiandika Kijumbe Brand, basi utamuona bibi yake Odeta hapo chini. Utaweza kuendelea kutoa maoni yako, hata yeye mwenyewe Odeta pia anapata nafasi ya kuyaona. Lengo la simulizi ni kujifunza na kupata darasa na elimu zaidi. Jumatatu tunasema ambayo tulisonga mbele. Jumanne tunasema ambayo tukakwama pale Odeta aliposema kwamba amefika nyakati sasa ameweza kufanya jambo ambalo linamuumiza sana katika nafsi yake, katika moyo wake, kuhusika na kifo cha bibi yake. Na mtaalamu alimwambia usiende, usiende msibani, utakavyopata taarifa zozote basi usiwajibiki kwa chochote, kaa tu nyumbani. Lakini Odeta anasema haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa sababu huyu ni bibi yangu. Mimi ilinibidi niweze kusafiri niende mpaka msibani kwa ajili ya kwenda kumzika bibi yangu. Odeta anasema baada ya kufika Moshi na kushiriki msiba wa bibi yangu, mambo niliyoyaona. Odeta leo anasema. Odeta anasema baada ya kufika msibani, sasa tupo katika harakati ama tupo katika mazishi. Odeta anasema yasikie haya nakwambia. Nafika nyakati mimi niko msibani, nasikia minong'ono. Minong'ono, watu wanazungumza, wanasema mtoto amekonda sana, huyu mtoto amechoka. Yani sasa unajua unapoenda sehemu ni kwa muda mrefu sana. Sikufika huko, kwa hiyo kuna wale wazee wa huko, kuna mabibi huko. Maana nimekulia huku Moshi, yani chini ya bibi, yani bibi ndo amenilea. Sasa watu wanazungumza waliponiona kwamba amechoka sana. Lakini kilichoniuma zaidi, nasikia minong'ono, nasema lakini umekaa naye karibu. Oh, umekaa naye karibu, ananuka, toa harufu na harufu kali. Yani kinywa chake kinatoa harufu. Yani wabibi wale wanaongea sasa kwa Kichaga sasa, unaelewa eh? Wanapashana kabisa, mmoja anatema mate puu. Wananuka, anatoa harufu sana. Na hii si kwa wabibi tu, kitu ambacho kilinishangaza. Yani unaweza ukapita ukasalimia wazee, labda shikamoo babu, labda shikamoo mjomba, labda shikamoo baba mkubwa hivyo. Yani ukipita kidogo ukajibanza sehemu unasikia wanaongea. Sasa kilichokuwa kinaniuma zaidi mpaka leo nazungumza haya, moyo wangu unauma sana. Vijana wanasema, unajua vijana sasa wa kiume wananisema, wanasema mabinti wa mjini hawa, huyu itakuwa ametoa mimba sana. Itakuwa ndo maana kimechoka kama kimbwa. Umekiona kimekomaa. Hawa ni wale ambao unakuta hataki kuingia kuitwa mama mapema. Yani yeye anarukaruka huko. Sasa mwisho wa siku huyu kwa kumtizama kwa haraka haraka kinaonekana kimeshatoa mimba karibia 20 hiki. Umeona kilivyokomaa? Maneno haya ninayasikia. Yani sio kwamba anasemwa mwingine, yani pata picha, unayasikia maneno unasemwa wewe. Ukweli niliumia sana, moyo wangu uliugua, yani mimi naumia, yani sina mtu anayekaa karibu na mimi. Kama unavyojua msibani kuna mambo mengi. Sisi wanawake huwa tuna sehemu yetu ambayo tumetengewa kwamba tutalala ndani. Yani panatandikwa magodoro, magodoro katika vyumba yanatandikwa magodoro, kwa hiyo tunalala chini. Lakini cha ajabu, yani katika chumba ambacho tunalala ama nyumba ambayo tumeipo sasa imetolewa kwa ajili sisi tulale, magodoro yametandikwa. Huwezi amini, yani nimeingia ndani, kina mama wameamka, wanasema hii nyumba choo kipo ndani kipo nje.
Ni nani kaingia chooni? Ni nani ambaye hajamwaga maji? Yani sisi wanawake tunaulizana hapo sasa. Ni nani ambaye hajamwaga maji jamani? Jamani. Penye wengi kuna mengi, lakini tuwe wastaarabu. Mama mmoja akawa anazungumza. Yani hii ni baada ya mimi kuingia. Mmoja akaamka akasema wala hata sio choo. Kuna binti ukuwa usikii. Kaingia mtu hapo. Wengine wakaanza kuzungumza, hapana, sio vizuri, sio vizuri. Unajua tena wanawake walipo wanawake, makelele, ugomvi. Yani mpaka siku tunampumzisha bibi. Hii siku ambayo ndo tunazika sasa. Naikumbuka. Kuna mambo ambayo pengine utayasikia ambayo hujawahi kuyasikia. Lakini kuna mambo katika safari yangu ya maisha utayasikia, pengine umeshawahi kuyasikia, lakini katika tamthilia na filamu. Lakini haya niliyoyapitia mimi ni mimi nimeyapitia maisha ya ukweli, ambapo leo nazungumza na wewe. Yasikie haya. Siku ambayo tunaaga mwili. Unajua sisi ni Wakristo. Odeta anasema zile kwa taratibu za kiimani yetu sisi tunaaga mwili sasa. Yani tunaaga mwili wa marehemu bibi sasa. Kwa hiyo tunazunguka pale, kuna namna ambayo taratibu ambao yule mratibu pale anautoa sasa, kwamba jamani, ndugu wafiwa wataanza watu fulani kuaga mwili. Nakumbuka sana siku hii. Odeta anasema wakati tupo sasa katika mstari, tupo kwenye mstari hapa, watu wanalia, unajua sasa tunapita tunaaga mwili, mwili wa marehemu. Sasa tunapita tunaaga mwili. Wakati mimi nimefika, yani ndo nimefika na mtazama, yani bibi sasa yupo ndani ya jeneza, sasa natazama. Yani mimi nilimuona kabisa, nimeona kabisa kwa macho yangu. Kuna kitu nilichokiona. Moyo wangu ulishtuka. Moyo wangu ulishtuka. Yasikie haya. Wakati natazama jeneza sasa, na mimi naaga mwili. Wezi amini, niliona macho, yani macho ya bibi yanatoka machozi. Yani bibi, yani kama vile mtu analia. Unajua nilishtuka. Nilishtuka sana, yani machozi kabisa, macho mawili. Unajua hivi vitu mimi sivijui, lakini vinanitisha kwa sababu ndo vimenitokea mimi na sijawahi kuviona. Odeta anasema nikapiga hatua, naona kabisa machozi, macho yangu yanatazama makini kabisa, machozi kabisa, yani mtu analia. Nilipotoka hapa nilipata nafasi ya kuzungumza na mtu, nikamwambia ulikuwa nyuma yangu ama ulikuwa mbele yangu kama sikosei? Yule mtu akasema nilikuwa mbele yako. Vipi Odeta? Nikamwambia mwenzangu, umeonaje mwili? Mbona mimi kama nimeona machozi? Akaniambia wewe, machozi? We, mbona unanichekesha? Au umekunywa pombe? Yaani watu msibani huku, kwa sababu unajua tena hapa watu wametoka mikoa mbalimbali, ndugu zenu wana hela, wana fedha, naona mapombe huko nje, usiku tu mmelewa. Nikamwambia hapana, sijanywa pombe, nimeona machozi mwenzako. Akaniambia wewe Odeta, kweli hamna machozi bwana? Hakuna. Hebu ngoja. Huyu mtu akamuita mtu mwingine, eti wewe kwenye mwili kwani kuna maajabu yoyote? Mbona tumeaga kawaida, umeona nini? Tumeona machozi. Yule mtu akasema hapana, nani anasema kuna machozi? Mshaanza uchuro sasa, pombe hizo eh. Nikamwambia nyie, mbona mnaniita mimi mlevi? Mimi sinywa pombe. Wakasema wewe umekunywa pombe, kwanza una harufu mdomoni. Kinywa kinanuka, unanuka mdomo. Nikamwambia nyie jamani, mimi sijanywa pombe. Akasema yani ukiongea hivyo mdomo unanuka. Sasa bahati mbaya, bahati nzuri, sasa mimi naongea nao, Najijua mimi sinuki mdomo. Kwa hiyo wakati naongea nao nikapiga ile naisema miayo ile, nikapiga ile miayo. Wakasema mama wiwi, unanuka mdomo, unanuka sana mdomo. Mimi nayasikia maneno, sio kwamba yananiumiza sana, lakini katika kuuliza kile ambacho nimekiona, wakaniambia wala hata hakuna machozi. Wao wakadhani kuwa mimi nimelewa, na wakichanganya na harufu ya mdomo wanasema nanuka kinywa na harufu kali sana, kwa hiyo pengine nanuka pombe. Sasa na pombe ambazo hata kama ningekunywa pombe mimi bia, hizi bia huwa hazitoi, yani harufu kiasi kwa kiwango hiki ambacho wanakisikia wao ni harufu chafu wanaisikia zaidi. Lakini wao wakasema pengine wakahisi labda ni pombe. Odeta anasema kuna maisha mtu unayaishi unajuta, ni maisha yenye majuto. Lakini tulipomaliza hapa taratibu zile za kuaga mwili, basi tukaenda kumpumzisha bibi. Baada ya hapo, kiukweli niseme kitu, wako hapa ndugu zangu, wako watu wengi hapa, wengine hatujaonana kwa muda mrefu, hatujaonana. Kwa hiyo tumekutana, unajua kuna wale ndugu tunakutana kwenye matukio, matukio labda ya harusi ama misiba. Kwa hiyo ndugu zangu wengi walinitenga, yani haukuonekana uwepo wangu. Unajua kwenye kumzika bibi pale makaburini kuna namna ambavyo huwa watu wanatengenezaga, wanasema wanaandikisha majina yale kwa ajili ya kuweka yale wanaita mataji yale kuweka yale mashada yale kuweka pale kaburini. Huwezi amini, mimi ni mjukuu pekee ambaye bibi yangu amenilea, lakini hata sikuonekana. Yaani walioitwa majina pale ni wajukuu zake ndiyo, lakini ni wale ambao unakuta wamekulia labda wengine Mwanza, wengine wapi. Mimi sikuitwa. Unaweza ukaelewa hiki kitu, mimi sikuitwa. Na hata nilipouliza wakasema, jamani, tumemsahau mtoto wa marehemu ule, jamani tumemsahau, jamani ulikuwepo wapi? Watu hawanizingatii kabisa. Unajua, niliumia, nililia sana. Kuna nyakati nafika, hata kama unakataliwa, usiombe ukataliwe kwa kiwango hiki. Yaani unakataliwa na unasemwa juu. Vitu vizito niliviona, niliumia sana. Odeta anasema ikafika nyakati mimi baada ya kumaliza tu kuzika, tulivyopumzika, ilipofika asubuhi nilikuwa na kiasi kidogo cha pesa. Mimi niliondoka pasipo kuaga mtu yoyote. Sikumuaga mtu yoyote. Nakumbuka siku hii niliondoka. Odeta anasema sasa kwa sababu ni asubuhi sana na ni kama natoroka. Wakati natoka sasa, sisi tunaita tunapaita kichumini, kwenye kichumi, yani natoka sasa mazingira ya boma letu, boma lililokuwa na msiba, yani boma la bibi yangu. Natoka pale, nimevuka kidogo, nilisikia mtu anasonya. Unajua kusonya? Yani wakati natoka pale nasikia mtu ananisonya, lakini watu wamelala, maana ni asubuhi sana, natoroka, watu wamelala bado. Natazama nyuma, ni nani ambaye ananisonya? Yani kama vile mtu anasonya. Sioni kitu. Nikapiga hatua tena, naona yule mtu anasonya tena. Sasa ni nani? Lakini sio mwanaume, ni kama mwanamke. Ni nani? Nikapiga hatua tena, nasikia tena ile sauti. Odeta anasema ninaogopa sana, lakini nilizidi kukazana. Sikusikia tena ile sauti baada ya kutoka kupiga hatua sana kutoka lile eneo la mazingira nyumbani kwetu. Sasa nikapiga hatua, nakumbuka nikafika mpaka sehemu ambayo sasa kuna tiketi wanakata.
Kutoka huko kijijini. Nikakata tiketi ya basi, yes, nikafika mpaka Dar es Salaam. Na nilipofika Dar es Salaam mimi nikachukua usafiri sasa, yani boti kuelekea Zanzibar. Odeta anasema haya ni maisha ambayo nimeyapitia, napoyakumbuka moyo wangu unaugua, moyo wangu unauma. Ndiyo, moyo wangu unauma sana. Nimepata nafasi ya kupitia maoni. Odeta anasema watu wengi wananilaumu, watu wengi wananichukia, hata katika maoni ambayo nimeyatazama kwenye ukurasa wa Kijumbe Brand. Odeta anasema nimetazama watu wengi wanaonyesha kunichukia. Odeta anasema hii ndo hali ambayo pia nilikuwa nayo kwa muda mrefu baada ya kuwepo msibani na baada ya kutoka msibani. Sikuwahi kukubalika katika maisha yangu. Odeta anasema nikafika mpaka Zanzibar, nikamtafuta rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia mbona mapema sana, mmemaliza salama? Nikamwambia tumemaliza. Rafiki yangu akaniambia vipi, maana ni safari ambayo ulizuiwa kwenda, wewe ukaenda, nini kilitokea huko? Nikamwambia shoga yangu, yani usipime, yani vilivyonitokea mpaka sasa hivi najiona kama vile nina mawenge, kama vile sipo sawa. Rafiki yangu akaniambia vitu hivi vitakusumbua sana, maana ni kitu ambacho uliambiwa. Mimi ukaniona mbaya, ukasema nimekuponza. Mimi nikakaa kimya. Tazama maisha unaishi, utaishi maisha magumu sana, kwa sababu hukuzingatia yale ambayo mtaalamu amekwambia, ukatuona sisi ni wabaya. Ona sasa utaishi maisha gani? Nikamwambia naogopa hata kulala ndani. Rafiki yangu akaniambia umeona? Yani nikwambie tu kitu cha ukweli Odeta, kitu ulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Usingetakiwa upishane na mtaalamu, ungemsikiliza alichokwambia. Huwezi kujua kwa nini amekwambia hivyo. Wewe unaona mtu mmemzika, pengine mtu yupo atakuwa anakusumbua, huwezi kujua. Ndo hayo mauzauza unaoniambia. Odeta, utaishi maisha gani? Rafiki yangu aliniambia ni kweli kabisa. Odeta anasema yani nikikaa mwenyewe ni mtu wa kushtuka, nikilala ninasikia yani naota ndoto mbaya mbaya. Yani naota wakati mwingine nakula nyama, naota wakati mwingine niko na bibi, yani naota ndoto za kushtuka shtuka. Siwezi kukaa mwenyewe. Nyumba hii ni nyumba kubwa, lakini nilimwomba rafiki yangu tukae wote. Naogopa, mwili wangu unasisimka, siwezi kukaa mwenyewe. Odeta anasema maisha yanazidi kuwa magumu, hakuna mtu ananitafuta. Yule mwanaume hajanitafuta tena, namba zake hazipatikani kabisa. Rafiki yangu aliniona nimekuwa mzigo, akaniambia Odeta, mimi naamini kabisa hapa ulipokuwa unafanya kazi haukuondoka vibaya. Kwa nini usirudi kuja kuomba msamaha? Pamoja na kwamba yule meneja hayupo, lakini tunaweza tukakuzungumzia. Tunaweza tukakuzungumzia kwamba ulikuwepo hapa na ulikuwa ni unafanya kazi vizuri, lakini labda ilitokea changamoto ya kifamilia ukaondoka. Kwa nini usije katika hiyo hoteli kuomba nafasi tena? Nikamwambia kweli eh? Rafiki yangu akasema ndio, una uwezo mkubwa sana. Una uwezo mkubwa, mimi kama rafiki yako naujua uwezo wako. Maisha yatakuwa magumu, mimi sio kila siku nacho, kuna siku sina. Tutakula nini? Na hatujui pa kumpata huyo mwanaume wako, huyo Mwarabu. Njoo upige kazi. Nikamwambia kweli, naona aibu. Akaniambia hapana, matatizo yapo, matatizo yapo, matatizo ya familia yalitokea, ukaomba ruhusa, tutasema hivyo. Rafiki yangu akaniunganishia nafasi. Mimi siku hii nikafika pale katika hoteli, kwa sababu nilifanya kazi hapa. Kwa hiyo baadhi ya watu wa hapa pia wananifahamu.
Waliniuliza kuhusu yule dada yangu, yule rafiki yangu, kwa sababu naye pia aliacha kazi hapa, hayupo tena hapa. Kwa hiyo sijui naye yuko wapi kabisa kabisa. Kwa hiyo nilijizungumzia mimi zaidi, lakini meneja ambaye nimemkuta hapa na baadhi ya watu ambao nimewakuta hapa nikitegemea wangenitetea nipate nafasi. Huwezi amini, rafiki yangu peke yake ndo alikuwa upande wangu, lakini hata meneja aliporudi upande wangu mimi kuuliza, mbona nimewauliza wenzako utendaji wako wa kazi, wakasema kwanza wewe ni mchafu, hauna lugha nzuri na wateja. Lakini pia hata mimi kwa macho yangu kama meneja ninavyokutazama, mbona haunishawishi? Yani huna mvuto, yani huna mvuto, huna mvuto kabisa, huna kibali. Odeta anasema unajua nilishtuka, najishangaa mimi ambaye nilisifiwa kwamba ni mrembo, mimi ambaye niliambiwa ninaongea Kiingereza kizuri kuliko watu wote hapa, leo naambiwa nina harufu, sitakiwi hapa, ninaongea vibaya na wateja, kwamba mimi sina mvuto. Yasikie haya, dunia inaweza ikageuka dakika ukajiona wewe si kitu. Yaani nilijihisi nipo kwenye kisiwa, naishi dunia yangu, maana watu wote wananikataa. Odeta anasema maisha haya ni magumu, yasikie tu. Wale uliotegemea wakushike mkono wanakukataa. Ndugu zangu wote wamenikataa kabisa kabisa. Yaani kauli kubwa ya watu wanaonikataa wanasema mimi ninanuka, nina harufu, ninanuka, mchafu, ninanuka. Odeta anasema hakuna moyo unaoweza kuvumilia maneno haya, hata kama mimi ni mkosaji, hata kama mimi nilitenda mabaya, nilikatenda maovu, lakini lugha ya kuambiwa unanuka, ya kutengwa, yasikia haya, inauma, inaumiza moyo. Odeta anasema nililia kwa uchungu sana, nikamwambia rafiki yangu, sio ni sababu ya kuishi. Kama naishi katika dunia hii ambayo upo wewe tu na mimi nakuwa mzigo kwako, mimi niko tayari kufanya chochote, siko tayari kuishi. Rafiki yangu alinibembeleza, akaniambia, Odeta usiseme hivyo, ni wewe uliyataka. Lakini Odeta anasema nimechoka, nimechoka. Odeta anasema ilifika nyakati nikachoka, moyo wangu ukachoka, akili yangu ikachoka hata kuwaza. Nikachoka, nikachoka, nikawa ni mtu ambaye nipo. Odeta anasema nakumbuka siku moja majira ya asubuhi, kwa sababu rafiki yangu naye anakaa hapa kwangu katika hii nyumba, kwa sababu ni nyumba kubwa na mimi naogopa kukaa mwenyewe. Kuna vitu wakati mwingine navihisi, ndoto, naota ndoto za ajabu, mauzauza nayaona. Odeta anasema rafiki yangu alijiandaa kuelekea kazini kama kawaida, na mimi nikaamka, nikawa najiweka sawa, nijaribu nitoke tu, nikatembee tembee niangalie na nitafanya nini. Bado naendelea kutafuta kazi. Odeta anasema wakati natoka hapa sasa nataka nifunge mlango. Nakumbuka siku hii, yani ilikuja hapa naona gari nzuri sana ya kifahari. Yani nataka nifunge mlango sasa, ile geti kubwa, maana ni nyumba kubwa. Kwenye gari hii nikasikia honi, kwa hiyo nikasimama hapa getini. Nakumbuka akashuka dada ambaye ndio nilikuwa natambulishwa wifi yangu, dada wa yule mpenzi wangu Mwarabu. Aliposhuka hapa akaniambia, bora nimekukuta hata kabla hujafunga hilo geti. Nikamwambia wifi yangu, mbona mmenitenga hivi? Mbona mmenitupa? Mbona mmenifanyia hivi? Mbona mmenitelekeza? Huyu dada akasema, wewe si wa kulalamika hata kidogo, maana hata ungepotea sisi hauna cha kwetu ambacho kinaweza kikafanya sisi tukukumbuke.
Una mtoto na kaka yangu? Hauna mtoto?